Na promise mbele ya world, God sitai kuacha.
Wa mazee, huwezi amini kile ambacho Kenyan content creator Kabugi pale ameweza kukifanya pale, na ni kitu ambacho kimeweza kucapture the attention ya Bahati na inafanya Bahati kutrenda once again baada ya yeye kwenda mbele na kuchukua DNA test results za kwake na za yule mwanamke ambaye alikuwa anasema kwamba ni mamake, na ika happen kwamba wapo related pale. So Kabugi aliamua kufanya diss, but ameweza kuimitate Bahati pale hadi looks, akaweza kwenda pale kwa Geometric Baba na akaweza kunyolewa, akafanyiwa makeup hadi akafanana kabisa Bahati pale, na ni kitu ambacho kiliweza hadi kufanya Bahati kuweza kucomment pale, ambapo aliweza kuachilia statement fulani ambayo imeweza kuwashangaza Wakenya pale, kwa sababu kulingana na statement ambayo Bahati alishia pale inaonyesha kwamba Wakenya wameamua kumuingilia pale. So baada ya kuona hii video ya Yam Kabugi pale aliweza kusema aki imetosha, pole basi. So kwenye this district Kabugi ameweza kuimitate Bahati kabisa, amechukua hadi what do you say, hadi sauti ya kwake venye anaimba nalia mama, unacheki sasa hivi ati mimi ni Bahati tena. So hiyo sauti alikuwa shaichukua pale hivi akapiga diss nyingine noma, alafu akaweza kwenye video aliweza kuchukua version ya Bahati ambayo aliweza kuipiga pale kwenye diss fulani pale, na akawa anavuta ana smoke pale ngwai pale. So pia Kabugi ameweza kufanya hivyo na hadi akaweza kuvalia same outfit kama Bahati pale, na ni kitu ambacho kimeweza kufanya Wakenya pale wakacheka kweli kweli, na wakawa wanashangaa inakuwaje Kabugi ameweza kufanya hivyo, kwa sababu wanajua Kabugi ni msetu piga ma contents pale hivi, lakini hivi sasa ameamua hadi kuimba, na ni kitu ambacho kiliweza yani kufanya ma celebs kalikuwa wengi hapo hivi Kenya, kama Baba Talisha, Yaga huyo Msudanese pale na wengineo kuweza comment pale, hadi Vinnie Baite mwenyewe aliweza kufika pale mazee, na ni kitu ambacho kinaonyesha yenyewe aliweza kuipiga kweli kweli pale.